Hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Tayari sasa mageti yamefunguliwa na watu wanapanga mstari ili kuweza kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Unawaona wana Simba wanakuja kupanga foleni hapa, wengine wamefika hapa tangu saa 11 alfajiri, lakini hivi sasa nikitizama katika saa yangu inaniambia ni saa 2 kamili. Saa 2 kamili tayari wana Simba wamejazana wa kutosha hapa na wanapanga mstari kuweza kuingia ndani kwenda kushuhudia burudani. Hii leo burudani ni nyingi katika upande wa muziki zikiongozwa na mfalme King Kiba. Alikiba atakuwepo hii leo, lakini bila kumsahau MC namba 1 mtangazaji kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, ijapo tayari amekwisha staafu, si mwingine bali ni Salim Kikeke. Watu wanatamani kwenda kuyaona mengi kabla ya mechi husika. Ikumbukwe Simba Sports Club anamwalika Power Dynamos kutoka kule nchini Zambia, ndiye ambaye atakwenda kusindikiza mechi ambayo itakwenda kutoa burudani na kuwajua wale wachezaji waliosajiliwa na wale wa msimu ambao umemalizika. Je, yaliyomo yamo watakwenda kuyashuhudia hapa. Mstari unaouona huu ni wa wanasimba wote wapo hapa kwa ajili ya kuweza kupata utaratibu wa kuingia ndani, na tayari utaratibu wa kufungua mageti umeanza rasmi, na ndio maana unaona watu wanakuja katika foleni na kuweza kupanga mstari ili kuhakikisha tu wanaweza kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tupo hapa kukuelekeza kila ambacho kinaendelea na ili uweze kuyajua yale yote ambayo yanaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na hapa nipo na mwamba huyu. Huyu mwamba bwana, tangu nipo kule nafanya mahojiano akaniambia mimi nataka nihojiwe na Mpenja TV. Labda ana mambo mengi kutueleza. Mambo vipi mzee?
Bwana fresh kama kawaida.
Upo vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Mimi nimependa bwana hujakata tamaa, umenitafuta.
Ni kweli, na sababu kubwa ya kutokata tamaa katika chaneli yako hii, kwanza namkubali Baraka Mpenja. Baraka Mpenja namkubali kwa kazi nzuri, kwa ubunifu mzuri wa utangazaji. Kwa kweli Mungu aishi miaka mingi sana kwa kweli.
Una habari kwamba leo unatangaza mbungi?
Acha bwana.
Leo ndo anatangaza leo.
Leo anatangaza mwenyewe. I sent enjoy sana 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 kabisa. Kwa sababu gani? Kwanza jamani mbunifu, lakini kingine anajua kazi yake ni ifanye kitu gani ili ichangamke. Kwa kama anatangaza yeye, kwa kweli nimefurahi sana, nitaenjoy sana kwa kweli ndugu yangu.
Wanakuita nani?
Naitwa Mbongo Mbongo au utaniita Bongo Land Tanzania, na hapo unavyoniona mimi ni mkazi hapa Dar es Salaam, ila kazi naifanyia Arusha.
Umetoka Arusha maana.
Nimetokea Arusha chuga moja kwa ajili ya Simba Day.
Na mapema tu kwa Mkapa.
Mapema sana nipo hapa na nishafika.
Sawa sawa. Shughuli ya namna gani unaitegemea hii leo? Maana kivumbi kilianzia siku 3 kabla, tiketi ziliisha mapema.
Ndio. Shughuli mimi sijaanzia hapa. Kwanza nilienda mlimani kule Marangu.
Kwenye kibegi ulikuwepo?
Nilikuwepo katika kibegi na nimepiga hadi picha na kibegi.
Bwana we.
Kwa kweli namshukuru Mungu, na hata hapa nilipokuwepo maandalizi na imani yatakuwa mazuri. Kama unavyojua kuna msanii anaitwa King Kiba.
Mfalme huyo.
Mfalme. Yaani wengine wataimbaimba lakini mfalme ni huyu mmoja tu, King Kiba. Lakini mbali na hayo, sherehe zipo nyingi, kwa sababu nakwambia kitu kimoja. Siku zote muasisi, baba wa familia atabaki kwa baba tu na wengine watabaki kuiga.
Nyinyi ndio waanzishi wa matamasha na nyinyi ndio mtabaki kuwa waanzilishi.
Ndio.
Si ndio maana yako hiyo?
Ndio maana yake muasisi ni muasisi tu katika jambo lolote.
Sawa sawa. Naomba nitajie kwanza line up yako ambayo unatamani leo ianze.
Line up yangu bwana, kiukweli napenda awepo huku Kapom. Kwanza Manu no, Salim.
Hapo golini leo ni surprise kwanza. Kuna kipa anatambulishwa.
Golini kuna surprise kweli.
Lakini tuanze tujifanye hatuijui.
Lakini japo sijui, lakini napanga ya kwangu.
Panga wa kwako.
Kwanza aanze Salimu, huku akae Kapombe, huku akae Shabalala, hapa katikati akae huyu jamaa Chemalon.
Che Fondo. Che Fondo mara ukuta wa Yeriko.
Bwana yule jamani hatari. Sio mchezo Simba msimu huu. Alafu akae na Baka mwenyewe Inonga.
Inonga, Varane.
Nakwambiaje? Hapa katikati pale akae mtoto wa nyumbani Mzamiru.
Kiungo punda.
Yaani akae yule yule kiungo punda. Alafu kwa mbele sasa huku utamtia Jin Baleke.
Jean Baleke.
So Jin, sema Jini.
Jini Baleke.
Jini Baleke. Akae Jini Baleke.
Wana Simba bwana.
Simba la ndugu yangu. Simba la usikie.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo bwana akikaa Jini Baleke akae pembeni huku tumweke hata Saido.
Ndio.
Chama naye amalize awepo. Hao ni wachezaji wangu wachache ambao mimi napenda. No.
Winga hujaniwekea.
Kibu awepo Kibu.
Namba ngapi hiyo sasa?
Kibu sasa pembeni huku.
Hiyo winga hiyo.
Winga hiyo imeisha.
Winga nyingine?
Hao kwanza waanze.
Kuna winga moja umeiacha.
Onana.
Kuna unataka Onana?
Nataka Onana mimi bwana.
Wala sawa.
Bwana.
Kwa mtazamo wako, unadhani wachezaji gani hasa leo watatoa burudani kwenye hao hapa, kwenye usajili mpya huu? Wangapi unaona bwana huyu na huyu wakiingia lazima chips tuzisikie watu wakishangilia uwanjani?
Labda nikwambie kitu kimoja.
Sisi tuna utofauti mkubwa sana na wale wenzetu, unamaanisha uto. Wao wanamtegemea yule msauzi kuonyesha burudani. Lakini sisi mwanzie Konde Boy, wao wenyewe wanamjua. Huyo Onana unajua ametoka kwenye ligi gani na amekuwa nani?
MVP huyo.
Huyo Chemaloni unamjua ametokea wapi na amefanya kazi gani?
Kutokea Rayon Sport.
Kwa hiyo sisi hatuna show mbovu.
Ndio.
Sisi hatuna mchezaji mmoja. Wachezaji wote sisi wataonyesha show. Mimi na wewe shahidi, utakuwepo ndani, utajionea kila mchezaji ataonyesha uwezo wako mkubwa na wote ni mastaa katika timu.
Katika timu.
Ndio.
Sawa sawa. Unajua lakini unajua ukiwa unafanya kitu kuna kile kipendacho roho kile.
Ni kweli.
Kuna ukimuuliza atakwambia wote wanajua, lakini kuna mmoja yeye bwana, mimi nikimtizama roho yangu nyeupe.
Ni kweli kabisa bwana, mimi kwa upande wangu bwana, usajili wa Konde Boy umenikosha sana.
Wana Simba karibia kila mmoja kakoshwa na usajili. Mimi nimeamini.
Ndio. Unajua Konde Boy aliondoka akatuofa, na hata kurudi kwake pia wachezaji aliokuwa anaunganishwa nao wapo, mfano kama Clatous Chama ni mchezaji wake pendwa na walikuwa combination nzuri sana, yupo.
Ndio.
Kwa hiyo na imani atakuwa Miquissone ni yule yule Konde Boy, mtu mbadi.
Sawa. Bwana mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Mimi nikuache ukapange mstari bwana.
Ni kweli kabisa.
Hii hapo mwanangu. Una baya.
Asante sana. Poa poa.
Huyu ni shabiki wa Simba Sports Club, naye anasema anatamani kumuona Luis Jose Miquissone akiliamsha humo ndani. Ikumbukwe Simba Sports Club anamwalika Power Dynamos kutoka kule nchini Zambia, na hii leo ni mechi ya kirafiki ya kimataifa. Wanakwenda kutesti mitambo ambayo pengine wanaamini imekwisha kuiva, inakuja tu hapa kutoa burudani. Na wana Simba kama unavyowaona hapa wameshapanga foleni mapema na kuhakikishia hii ni mapema mno kushuhudia line ikiwa ndefu kama hii. Tumezoea kwenye mechi za kawaida line kama hii unakuja kuiona masaa mawili ama lisali moja kabla ya mechi husika, lakini hivi sasa kuna interview ya zaidi ya masaa 10 mpaka 11 kuelekea mechi yenyewe. Lakini unyama mwingi kwa wanasimba, wamepania hasa hasa kuja kufanya shughuli yao iwe kubwa ya namna yake. Mimi naitwa mtaalamu Ajadi Aziza Ali Shentembo, niite Jadu. Nipo na Bruno Kaola, nikukumbushe tu habari njema za Bopak Latest Movie, wanauza movie OG, lakini pia series za kijanja. Hapa Dar es Salaam ni Sinza madukani, lakini pia Kinondoni Studio, bila kusahau Mwanza na Dodoma. Endelea kusalia nasi, mengi utafahamu hapa na kuhakikishia utajifunza mengi kuhusiana na siku ya leo ya Simba Day.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.